A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ayuha al-ikhwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tunatambua ya kwamba tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao ndani yake una baraka, mwezi ambao ndani yake una maghfira, mwezi ambao ndani yake una rahma, lakini bila kusahau mwezi ambao ndani yake ndiyo imeshuka Qur'ani, kitabu chetu kitukufu. Kwa hivyo miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kithratu qiraati al-Qur'an, ni kuisoma Qur'ani kwa wingi. Ni katika mambo ambayo ni muhimu tunapaswa kuyafanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini hebu angalia faida ya kuisoma Qur'ani na ujira ambao unalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi unapoisoma Qur'ani. Anasema idha khatamta al-Qur'an marratan wahidatan fi shahri Ramadhan yuktabu laka minallahi thawab khatmi al-Qur'an 6348 marra. Anasema unapohitimisha Qur'ani, ukaisoma Qur'ani yote mwanzo mpaka mwisho, ukahitimisha msahafu mzima, ukausoma msahafu mzima ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, anasema ujira wake unaandikiwa thawabu kwa yule ambaye ameisoma Qur'ani mara 6348. Ukihitimisha Qur'ani mara moja ni kama vile umehitimisha Qur'ani mara 6348. Jamani, kuna ujira mkubwa na mzito kama huu. Asail yumkin yasal, muulizaji huenda akauliza, nimehitimisha Qur'ani mara moja, iweje nilipwe ujira wa kuhitimisha Qur'ani mara 6348? Swali linaulizwa. Aya zote ambazo zipo ndani ya Qur'ani tukufu idadi yake ni 6348. Kutoka kwa Imamu Ridha alayhi salatu wassalam, anatuambia ya kwamba mjukuu wa mtume huyu, imamu wa nane, anatuambia ya kwamba man qaraa min kitabillahi azza wa jalla ayatan fi shahri Ramadan kana kaman khatama alqur'ana fi ghairihi min ash-shuhur. Anasema mjukuu wa mtume al-Imamu Ridha alayhi salatu wassalam, mwenye kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani, aya moja tu akasoma ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kana kaman khatama alquran, ni kana kwamba amehitimisha Qur'ani. Yani ukisoma aya moja tu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan unahesabika umehitimisha Qur'ani nzima mwanzo mpaka mwisho umeisoma. Yani umesoma msahafu mzima ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukisoma aya moja tu. Ni tofauti na miezi mingine. Miezi mingine ukisoma hivyo sio kama umehitimisha Qur'ani. Lakini mwezi mtukufu wa Ramadhan, mjukuu wa mtume anatuambia ukisoma Qur'ani walau aya moja ni kama vile umehitimisha Qur'ani nzima. Na Qur'ani nzima aya zake idadi yake ni 6348. Kwa hivyo ukihitimisha Qur'ani mara moja ni kama vile umehitimisha Qur'ani mara 6348. Kwa sababu ukisoma aya moja ni kama vile umehitimisha Qur'ani. Sasa wewe umesoma aya zote 6348. Kwa hivyo utakuwa wewe umehitimisha Qur'ani mara 6348. Angalia ujira ulivyokuwa mzito, la ilaha illa Allah. Kwa hivyo ushaji'u min al-ikhwa, kwa hivyo tunasisitiza kwa watu wote ambao mnafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, Kuisoma Qur'ani, kuhitimisha Qur'ani katika majumba yenu, makazini, kwenye biashara zenu, maofisini, katika kila sehemu. Raha iliyoje! Una kamsafu kako kadogo, upo ofisini, umevaa suti zako, umependeza, upo ndani ya somo, unasoma Qur'ani. Uhitimishe walau mara moja, kwa sababu ukihitimisha Qur'ani walau mara moja ni kama vile umehitimisha Qur'ani mara 6348, kwa sababu aya zote ambazo zipo ndani ya Qur'ani ni idadi ya 6348. Kwa hivyo ukihitimisha Qur'ani mara moja unahesabika umehitimisha Qur'ani mara 6348. Kwa hivyo ndugu wapendwa, ndugu wasikilizaji, itakuwa ni aibu mno kama katika nyumba yako nyote familia nzima hamjaweza kuhitimisha Qur'ani. Nyumba kama nyumba haijaweza kuhitimishwa Qur'ani, itakuwa ni aibu kama Muislamu. Raha iliyoje unahitimisha Qur'ani. Kumi la kwanza umeisoma Qur'ani yote mwanzo mpaka mwisho. Kumi la pili umeisoma Qur'ani yote mwanzo mpaka mwisho. Kumi la tatu umeisoma Qur'ani yote mwanzo mpaka mwisho. Umehitimisha Qur'ani mara tatu. Na ukihitimisha Qur'ani mara moja ni kama vile umehitimisha Qur'ani mara 6348. Sasa je, ukihitimisha mara tatu, piga hesabu utakuwa umehitimisha mara ngapi? Allahu akbar. Kwa hivyo jitahidini, ushaji'u minal ikhwa, nyote nawasisitiza, nyote tunawasisitiza katika swala zima la kuhitimisha Qur'ani majumbani mwenu, katika biashara zenu, maofisini huko, kila sehemu. Raha iliyoje una kamsafu kako kadogo unaisoma Qur'ani kila wakati, kwa sababu ndiyo mwezi ambao imeshuka Qur'ani. Kwa hivyo ujira wake unakuwa ni mkubwa mno kuliko kitu chengine chochote kile. Walhamdulillahi rabbil alamin.